Masanja Kajala ameona si mbaya asiziendekeze stress, na unafahamu pia kwamba stress ukiziendekeza ebana ni mbaya sana, na ukiamua kuishi nazo basi zinaweza zikakupelekea kubaya sana. Unafahamu tukio ambalo lilimkuta dada yetu Kajala Masanja siku chache nyuma ambazo zimepita, Harmonize kutaka kula kuku na mayai yake au vipi bwana? Sasa leo na story moja hivi kidogo nimeona ni share na wewe mwanafamilia wa Gospel Unlocked, kwa sababu ni kubwa na ina make headline, lakini pia nimeona watu wengi sana wamedoubt kwenye hili. Mimi nikaona ni fresh kwa sababu nina familia yangu ya Gospel Unlocked, naweza nikawasogezea hapa na nyinyi mkaenjoy, tukabadilishana mawazo, lakini pia comment zenu zitakuwa muhimu sana kwenye hili ambalo ameamua kulifanya Kajala Masanja, ex wife ama ex girlfriend wa P-Funk Majani au vipi bwana? Unafahamu pia mchongo uliomkuta mtoto wake Paula siku kadhaa ambazo zilipita, yeye pamoja na Rayvanny kutokea WCB Wasafi, na Harmonize akaingilia kati bwana. Sasa kosa ambalo amelifanya ndugu yetu Harmonize la kutaka kula kuku na mayai yake huenda limempelekea pabaya sana sasa hivi, japokuwa jamaa mpaka sasa hivi hajaongea chochote ile kujitetea. Kama unavyofahamu mtu mzima Harmonize, kipindi ambacho ameachana na Wolper, uliona Dodoma alichokifanya siku ile, kufunguka mbele ya kadamnasi ama mbele ya like ya watu kwamba Wolper alikuwa anamzingua sana jamaa yetu. Kuna muda alimpa mpaka mtaji wa milioni 30 alafu bidada akampiga chini. Hayo ndo mapenzi bwana. Sasa sijui alimpa vipi vipi kipindi hicho hatujui, lakini Wolper pia alikuja akakanusha na akakataa kwamba hakuwahi kupewa hizo pesa na mtu mzima Harmonize. Sasa jamaa anaonekana kama ni jamaa ambaye pia ana drama nyingi sana kwenye maisha yake. Sijui ni kweli kama hayuko real, mimi sijui bwana. Inawezekana ni kweli jamaa yuko na drama nyingi sana. Unafahamu ndugu zetu wa Bongo Flava, wazee wa kiki au vipi? Mimi nakubali bwana. Sasa Masanja Kajala alichokifanya baada ya kuachana na Konde Boy Harmonize, na pia kama ulicheki Instagram yake alidelete picha zote ambazo zilikuwa zinamhusu Harmonize kutokea Konde Gang, alizifuta bibie Kajala ili kuacha ukurasa wake ukiwa safi. Alikuwa hataki kabisa kuendelea kumuona huyu jamaa kwa sababu ameshakula kuku alafu mayai yakawa yanamwashawasha hivi. Sasa na kuku huaga hapendi bwana, ukimla yeye mayai yake wewe yaache tu, baadaye uko mbele kama hata yatamia unaweza ukayatia hata sehemu fulani ya joto afu yakajitotoa yenyewe, au vipi bwana? Mnafahamu ndugu zangu ambao huwa mnajihusisha na ufugaji wa kuku, mimi namaanisha nini hapa? Hiki ndo alichotaka kukifanya ndugu yangu Harmonize. Sasa Kajala ameona ni freshi ama sio poa akiendelea kubaki hapa Bongo, kwa sababu pia naamini maneno yamekuwa mengi sana kwa bidada, anakutana nayo siku baada ya siku, anavyokuwa anafanya mitikasi zake, basi naamini alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Imagine mtazamaji, wewe kama mzazi, mwanaume wako pale ambapo anataka kula mtoto wako, yani achana na yule ambaye amekuoa. Ametupostia video ambayo inaonyesha akiwa ndani ya gari na ameandika hello Dubai. Bwana, ni ye mwenyewe mama la mama yake na Paula, lakini pia hajaenda mwenyewe, ameenda na mtoto wake Paula, kwa sababu ni mbaya kama angemwacha Paula nyuma yeye akaenda peke yake huko Dubai, yangetokea makubwa. Bwana, mtu mzima Hamo hapo angehakikisha kabisa anamalizia palipobaki, japokuwa binti yetu inavyoonyesha hakuwa tayari kudeti na Harmonize, na alifunguka kwa mama yake kwamba jamaa ananitaka ba mdogo ama vipi, baba ananitaka mama, sasa sijui nifanye vipi. Lakini pia kama angekubali Paula kudeti na Harmonize ingekuwa mbaya, kwa sababu angevunjia heshima sana mama yake au vipi. Sasa ingekuwa hai make sense na isingekaa poa, kwa sababu ameamua kufunguka ukweli kwa mama yake, inamsaidia mwenyewe pia yeye kuwa safe pia zaidi kwa mama yake mwenyewe mzazi, au vipi bwana. Na sasa hivi Kajala yuko Dubai bwana, anakula bata. Kwa upande wangu mimi naona ni fresh pia kupunguza mawazo, kwa sababu wabongo bwana maneno yanakuwaga mengi sana. Unaweza ukaona mji mchungu ukaamua mpaka kuhama ukiendelea kubaki hapa nyumbani kwetu Tanzania. Sasa ni bora aende Dubai huko. Na taarifa pia ambazo tunazo sisi kama wazee wa gospel, tumeambiwa kwamba atakaa huko kwa muda wa mwezi mmoja and then atarudi nyumbani. So mwezi mmoja ni mkubwa sana, na kama ambavyo unafahamu hapa Bongo si huwa hatuchelewi kusahau matukio na kupotezea kitu ambacho kimeshafanyika nyuma na kuendelea na maisha yetu mengine. Sasa bibie anaamua kukaa mwezi mmoja. Mimi nakubali mwezi mmoja ni mkubwa, mpaka arudi tutakuwa tayari tuko fresh na tumesahau hizi mambo bwana, na maisha mengine yatakuwa yanaendelea. Naamini pia Hata Harmonize atakuwa amesamehewa na bibie Kajala kipindi ambacho atarudi hapa nyumbani kwetu Tanzania. Mwezi mmoja ni mkubwa sana mtazamaji, mi nampongeza na nampa moyo pia bibie apige moyo konde. Haya ndo maisha bwana, au vipi? Time nyingine itakuwa fresh sana. Naitwa Samba, ni chao.